Na mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi nataka nikiongea siko ubaya, lakini deno tukae tuna respect kwa hii bunge. Kuna watu wazima, kuna wengine wako na 50 years and above hapo.
Kama mimi sasa.
Na yani vile una behave ndio hata kwa nyumba ni hivyo tu. Mbona upe mtu time yake aongee hata kama anaongea nonsense? Wacha tu aongee naende. Mimi nikianza kuongea, mimi hiyo mambo ya kijana huyo amekufa. Mimi na kila siku mimi nita support huyu kijana mpaka Yesu arudi.
Kiptumo.
Hey. Unaona sai bwana, hiyo mambo ya ndoa ya mtu huyu kijana na huyu Jaluo alipea mimba, achana naye. Wewe uko na bibi yako, pea mimba utoroke, wewe pia one day one time ufanyiwe hivyo DNA.
Sensi sasa.
Kila siku mara mtu amekufa, wacha na mtu alale in peace. Mimi nashangaa sana. Ungekuwa wewe ni mzazi wa huyu jamaa, mtu ako na 24 years, hakuna kitu ameona kwa hii dunia. Alafu si kwa ubaya, wewe ni Bantu. Ah, wacha na hiyo case kabisa. Hiyo case ni watu wa Nilot. Ni watu wa Nilot.
Songa songa tufanye aje sasa?
Unapata kama hiyo ni Jaluo River Lake Nilot against Island Nilot ni wao Wakale.
Yes.
Hiyo tutatengeneza kinyumbani.
Songa bwana.
Tutatengeneza kinyumbani. Juu kimila ni tofauti.
Ki?
Unapata kama Mkamba amekuja anaongea, we unajua nini kwa kimila ya River Lake Nilot?
Munya hii.
Eh?
Munya hiyo ukiongea.
Unapata kama Ukanga pia anaongea ni Western Bantu. Anajua aje, anajua nini kwa kimila yetu?
Mtoto ya shule anaongea.
Sasa hapo leo niambie vizuri.
Mtoto ya shule hajui kimila. Mimi kinaweza namwambia huyo jamaa, kama huyo mama alikata hiyo kesi yake, hiyo kesi ya mtu compare na yako.
Wewe ni koi koi under the sun.
Hakuna siku sisi kama Wajaka, we are not after money.
Order, order.
Sisi hatupendi pesa kwa marriage. Hata ukiona Jaluo ameenda kotini amesema alizaa na huyu, kusema tu kweli, kabla ujaji hiyo kitu fikiria mara mbili. Sisi hatutaki pesa ya huyu jamaa. Huyu msichana hataki. Huyu msichana ni Jaluo. Aki angekuwa Kikuyu tungesema anataka do.
Rudia.
Angekuwa Mkikuyu tunasema anataka do.
Mara ya mwisho.
Lakini Jaluo hataki. Kama hataki huyo mtoto, watupe huyo mtoto, tutaenda naye.
Wanipatie.
Na ujui kufukuza mtoto Jaluo, unafukuza daktari.
Profesa.
Unafukuza mtoto Jaluo, unafukuza Obama.
Mama.
Unafukuza mtoto Jaluo, unafukuza baba Raila Amolo Odinga. Unafukuza Jaluo, unafukuza Kidi Songa Songa kama mimi hivi. Unajua vile kuzaa Jaluo kijana ni ngumu.
Sana, ongeza sana.
Wengine wanatamani tu kupata na hawezi pata mtoto huyo.
Kuta
Lakini wewe ulipewa. Chukua na mkono mbili. Ningekuwa mama ya huyo Kiptum, huyo mtoto ningechukua na mkono mbili. Juu kijana yake ameshaenda. Huyo ndiye ataona kama kijana yake.
KI.
Yes.
Songa kwani?
Hata kama taki mama yake, lakini mtoto hana shida. Wachukue tu mtoto. One day, one time, sisi kama Wajaluo aturukangi mama, ataleta mama yake baadaye, lakini mama anataka pesa. Judge, achana naye. Hata we uko na bwana yako,
Eh?
wewe pia uko na bwana yako. Bwana yako akilizai sahi wafanyie DNA, anaweza pata uko na watoto kama mbili ama tatu ama nne, lakini moja ndiye wake.
Allah.
Unasikia? Sasa ukisikia mama, mimi Kenya mzima hakuna mtu ametokelezea akasema alizaa na Kiptum apart from huyo msichana peke yake. Na tukiangalia huyu Kiptum alikuwa na bibi ama ana, sijajua hapo. Alikuwa na bibi?
Ako naye na watoto
Wanasema
Ako na yeye.
7.
Huyo huyo mwenye jaji amekataa.
Sawa, mimi sitaki kuingilia sana. Kama alikuwa na yeye, kusema tu kweli, mtoto amepatikana nje, anakuanga na baraka sana. Kama wewe ni mwanaume, jaribu kuzaa na Jaluo, utapata profesa.
Mwanaume uzae na mwanaume mwingine.
Ah, wewe Jaluo utafuta msichana Mjaluo utapata profesa.
Gaidi.
Hey. Alafu ya
Songeria.
mwisho. Mimi Mr. Speaker, mimi utanisamee kidogo tu. Nitaenda nje ya topic kidogo. Na about Miguna Miguna.
Six.
Miguna Miguna, wewe ni msenzi kabisa. Matako kabisa. Wewe ni matako kubwa kabisa. Mr. Speaker, unaniforgive juu nimetumia language mbaya, lakini utanisamee.
Ah, hiyo sio mbaya.
Sababu gani? Sijawahi ona mtu yeye kazi yake Canada huko.
Tu sio Raila Amolo Odinga atasema Raila atashindwa. Atashindwa, hata yeye alishindwa kupea bibi mimba.
Ala, kweli hiyo.
Anasema nini? Kitu jue mahali imefika, ukigusa Raila Amolo Odinga hataki kuongea, sisi tutaongea.
Tutamnyambiza.
Vile huyu jamaa amesema, titi sisi vile decide kusimama na Raila Amolo Odinga. Tutasimama na Raila Amolo Odinga apate hiyo kitu akose kupate, ni wetu.
Bado ni yetu.
Mahali Raila Amolo Odinga amefika, sisi ndio tutakula mileage. Kwani tutakula mileage wa Kenya mpaka siku gani? Saa hii unakula mileage, akiinga Kakamega, watu wa Kakamega pia wakule mileage, yaani majirani. Huwezi kula na jirani anaangalia ama ni aje misokanga.
Ni ukweli.
Mahali Raila Amolo Odinga amefika ni watu wa Western mileage na watu wa Nyanza peke yake. Wewe ona kwa umbali. Alafu wale wanapewa nafasi ya kuongea hapa. Support Kalonzo. Brother yako ni brother yako hata kama hana nguvu.
Hata kama ni mlemavu kama mimi.
Mtoto yako ni mtoto yako hata kama kwa namba last, unamwambia baba enda tu. Enda tu.
Kesho utakuwa number one.
At long last hujui maisha ni nini. Kwa familia unapata kama yule kijana alikuwa anakaa namba mbaya, ndiye nyota yake inang'aa. Nyota yake inang'aa. Hata huyu Kalonzo unaona hii nyota yake inaweza ng'aa mpaka toe huyu jamaa.
Mimi nilikuwa shoto. Yeah. Ni ukweli.
Na kwani nani alikuwa anajua David anaweza kuwa king?
Yeah.
Kabla David akuwe king alikuwa anafanya kazi gani?
Ni ukweli. Kuchunga mbuzi.
Alikuwa anachunga kondoo. Na Douglas alikuwa king. Kabla Moses atoe watu wa Israeli pale, alikuwa anafanya kazi gani? Alafu leo hii unasema Kalonzo ni muoga. Kalonzo ni muoga. Ukiwekwa tu hapa kwa kiwanja ngumi sasa, one on one na Kalonzo, uta manage. Uta manage wewe. Anasema Kalonzo ni muoga. Wewe kama si wewe si muoga, wewe pia simama, ukuwe hata namba 3. Kama wewe ni mwanaume.